الحمد لله القائل: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. وأزكى صلوات الله وتسليماته الزاكيات المباركات على المبعوث رحمة للعالمين وحجة الله على الخلق أجمعين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومصطفانا محمد. اللهم صل وسلم على رسولنا محمد بقدر حبك فيه، وزدنا يا مولانا حبا فيه، وفرج بجاهه عندك ما نحن فيه. رب لا نسألك رد القضاء ولكن نسألك اللطف فيه. ثم أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فإن خير ما قد أوصى به المسلم المسلم تقوى الله سبحانه وتعالى. Wapendwa Waislamu, ni wajibu wetu kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake mbalimbali anazotuneemesha, neema tunazozijua na neema tusizozijua. Katika neema tunazozijua ni neema ya uhai. Tumeshuhudia masiku kadhaa yaliyotangulia, tumeondokewa na wazee wetu, tumeondokewa na vipenzi vyetu, tumeondokewa na viongozi wetu. La khafa, hakuna asiyejua. Wao kama sie walitamani neema ya uhai, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwapatia neema hiyo. Neema ya afya. Mimi na wewe tumejikongoja leo, tumekuja Masjidu Tauba kutekeleza ibada ya Ijumaa, ni kwa sababu tuna afya. Wapo watu wanagalagala Amana, wanagalagala Muhimbili, wanagalagala Mloganzila, Temeke, Aga Khan kupigania maisha yao. Lakini mimi na wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala katupa taufiki, katupenda, katupa neema ya uzima. Lakini neema ya kufikia katika mfungo huu wa Ramadhani, mwezi ambao wallahi unapita kalamhil basar, yani ni kama kupepesa macho, muondoka. Leo ya 10 na ngapi? Tunaona Ramadhani hiyo, uhalisia wa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala unaonekana katika Ramadhani yetu. Ni kana kwamba wallahi wallahi inaisha Ramadhani leo ya 10 na ngapi? Inaondoka, ayyama ma'dudat, masiku machache. Na kuondoka kwa Ramadhani sio kwa maana inaondoka ile ya kawaida, maana yake na wewe unaondoka. Ramadhani kumalizika, maana yake na wewe unafanya nini? Unamalizika, unaondoka. Kama alivyosema msemaji kuwa yasurru al-insana ma dhahaba al-layali wa kana dhahabuhunna lahu dhahaba. Mwanadamu anachofurahia ni kitendo cha haya masiku kukatika, kumalizika, lakini hafahamu kuwa kitendo cha haya masiku kukatika na kumalizika ndiyo anamalizika yeye. Siku zinamalizika kama alivyosema mmoja wa wema aliyotangulia, innama anta ayyamu, hakika mwanadamu, definition ya jumla ya mwanadamu, innama anta ayyamu, hakika mwanadamu maana yake ni haya masiku. Fa idha dhahaba yawmuka dhahaba ba'duka, ikiondoka siku basi ujue Umeondoka wewe. Definition ya mwanadamu ni haya masiku. Siku ikimalizika umeondoka, sehemu yako imeondoka. Na ndio maana wema waliotangulia walikuwa hawaruhusu wapoteze hata sekunde moja pasina faida. Walikuwa hilo jambo hawaliruhusu. Ramadhani imeondoka, imeondoka hii. Kumi la mwanzo limekatika la rahma, tunaingia katika kumi la maghfira. Tayari tunahama, maana yake siku 10 za maisha yetu zimeondoka. Haya, mwanadamu mwenye akili ni yule ambaye anakaa na kujifanyia tathmini. Ramadhani siku 10 zimemalizika, nimefanikiwa katika Ramadhani siku 10 hizo zilizotangulia, nimefanikiwa katika nini? Nimefeli katika nini? Nijipange na nini ili kuhakikisha siku 10 na zilizobakia za Ramadhani niweze kunufaika nazo. Ndio akili ya mwanadamu ambaye anajielewa, kama alivyosema mmoja wa mitume waliotangulia kwamba mwanadamu al-aqil, mtu mwenye akili, ma lam yakun maghluban ala aqli, maadam hajaingiwa na uchizi katika akili yake, labudda ni lazima awe wakati wake amegawanya katika portion nne, katika sehemu nne. Sehemu ya kwanza sihitaji, ya pili sihitaji, ya tatu. Katika hizo sehemu nne, la budda an yakuna lahu saa, lazima awe na muda yuhasibu fiha nafsa. Ndani ya muda huo anajifanyia self evaluation, anajifanyia tathmini alikopita, kafanikiwa, kafeli wapi, kafanikiwa wapi, nini afanye kuelekea sehemu iliyobakia. Al-aqil, mwenye nini? Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam pia akayaunga maneno ya mitume waliotangulia kwa kusema al-kaisu, mwerevu, intelligent person, mtu mwenye akili timamu, genius, mandana nafsa, ni mtu ambaye anajifanyia tathmini, anaikagua nafsi yake, wa amila lima ba'da al-maut, na akafanya mambo yatakayomsaidia baada ya kushakuwa hakuna wa kumsaidia isipokuwa kile alichokifanya. Lakini mjinga ni yule ambaye anaishi tu, wayatamanna ala Allahi al-amani, anakuwa na matarajio, Mungu anasamehe, Mwenyezi Mungu atanisamehe. Unajua wewe utaondokaje wewe? Mwenyezi Mungu yuko atanisamehe. Kuna baadhi ya watu mmekutana nao, mtu anakwambia kabisa, Sheikh Shinga, bwana Mwenyezi Mungu akana Allahu ghafura rahima, Mwenyezi Mungu bwana ni mwingi wa kusamehe, ni mwingi wa kurehemu. Mimi inshallah tu Mwenyezi Mungu, wewe inshallah kweli. Tihani kweli kweli. Alkayisu man dana nafsahu, mwerevu ni yule ambaye ataifanyia tathmini nafsi yake, wa amila lima ba'da al-maut, na kufanya yale yatakayomsaidia baada ya kifo chake. Ndugu zangu Waislamu, tumebakiwa na masiku kadhaa Ramadhani ituwage. Baada ya siku 4 tutaanza muadda, Ramadhani hiyo inaondoka. Nini cha kufanya katika haya masiku machache yaliyobakia, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayyaman ma'dudat. Jambo la kwanza, tuhakikishe tunazilinda funga zetu. Tuhakikishe tunazilinda funga zetu. Leo kuna baadhi ya watu wanafunga, lakini sio funga anayoitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad anasema, man lam yada qawla zur wal amala bihi wal jahl wal rafath falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabahu. Man lam yada qawla zur, asiyeacha kuongopa, asiyeacha kusengenya, asiyeacha kuteta, asiyeacha kuwa shuhuda wa jambo la hovyo linafanyika mbele yake na yeye kafunga. Man lam yada qawla zur wala amala bihi, Na kufanya mambo yote ambayo yana relationship, yana uhusiano na uongo. Waljahl, na kufanya mambo ya kijinga akiwa katika funga yake. Mambo ya kijinga, mfano mtu mchana wa Ramadhani anaenda kucheza zuna, mambo ya kijinga. Mchana wa Ramadhani mtu akili yake yuko kwenye kera. Mchana wa Ramadhani. Mchana wa Ramadhani mtu akili yake iko kwenye bao. Man lam yadaa qawla zur wal amala bih wal jahl, mambo ya kijinga, falaysa lillahi haja, Mwenyezi Mungu haoni maana fi an yadaa ta'amahu wa sharaba, wa yeye kuacha chakula chake na kinywaji chake, haoni maana. Man lam yadaa qawla zur. Na qawla zur wallahi ina maana pana sana, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja qawla zur ndani ya Qur'an akaiambatanisha na nini? Kaiambatanisha na kuabudu masanamu. Alipotaja kuabudu masanamu kataja qaula zur. Mwangalieni Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, fajtanibu rijsa minal awthan wajtanibu qawla zur. Fajtanibu rijsa minal awthan, anawaambia achaneni na swala zima la uchafu wa kuabudu masanamu, wajtanibu qawla zur, na jiepusheni na kusema maneno ya uongo. Kula kiapo mtu unaapia wallahi wa billahi, unaapia katika jambo unaona kabisa hili jambo feki la uongo, au kutia saini katika jambo ambalo unaona hili jambo la ovyo, kaula zuri inaingia. Fajtanibu rijsa min al-awthan wajtanibu qawla zur. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ushuhuda wa uongo, uongo unafanyika na wewe upo ndani ya Ramadhani, msisitizo wa uharamu. Nje ya Ramadhani pia msisitizo wa uharamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya anasema adalat shahadatu zur ishrakan billah, kuwa shuhuda wa jambo la uongo. Hivi sasa mnavyozungumza mtume wenu, hilo jambo la ushuhuda katika mambo ya uongo hivi sasa linafanana na ushirikina. Haya maneno ya Mtume Muhammad, kuwa shuhuda wa jambo la uongo, kuwa pia katika jambo unaona ni la uongo, kuwa shahidi wa uongo, kukubali uongo unafanyika na wewe unanyanyua kichwa unaitikia. Mtume anasema adalat shahadatu zur ishrakan billah. Hivi sasa ushuhuda wa uongo umefanana kabisa na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala kabisa. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anawaambia masahaba zake, mnaonaje niwaeleze mambo saba yanayoangamiza? Akaanza kutaja jambo la kwanza, al-ishrak billah, kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa uquq alwalidain, na kuwadharau, kuwavunjia heshima wazee wawili. Masahaba wanasema alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kaegemea, wakati anataka kutaja jambo la tatu akakaa vizuri, akaacha kuegemea, akasema ala wa qawlu zur, jamani tambueni na maneno ya uongo. Ala wa qawlu zur, jamani uongo. Ala wa qawlu zur, jamani uongo. Masahaba anasema hakuacha Mtume sallallahu alaihi wasallam akikariri, jamani uongo, uongo, mpaka tukatamani ya Rasulullah, laiti Mtume angekaa kimya, kwa sababu tulikuwa tuna wasiwasi, yani tulikuwa tunaogopa kweli kweli. Alikuwa kaegemea, kakaa vizuri. Ala wa qaula zur, jamani uongo. Na katika aya Allah subhanahu wa ta'ala kaukutanisha uongo na nini? Na laana. Fa in tawallaw faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'nata Allahi 'ala al-kadhibin. Uongo laana. Man lam yada'a qawla zur, katika kuzilinda funga zetu, asiyeacha tabia ya kusema uongo, Wal amala bihi, na kufanya mfano wa matendo ya uongo, kwa sababu qaula zur ni qaulun mailun anil haqqi ila al-batil. Qaulu zur ni neno lolote ambalo halifanani na haki na maadili ya Uislamu, linaenda katika batil, ndio qaula zur. Wala amala bihi, na kufanya mfano wa qaula zur, falaisa lillahi haja, Mwenyezi Mungu haoni maana fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu. Ni wakati wa kukaa mimi na wewe kujifanyia self analysis, jichambua, jiangalia katika Ramadhani siku 10 zilizotangulia, wapi vizuri mwanadamu akawa anaijua siku yake. Siku ya leo nimeingia motoni, siku ya leo nimeingia peponi. Siku yako unaijua, leo nimeingia motoni leo, unajua kabisa kwamba leo nimeingia motoni kwa sababu ya matendo niliyoyafanya, na leo nimeingia peponi kwa sababu ya matendo niliyoyafanya. Kuelekea katika haya masiku yaliyobakia ya Ramadhani, tujiepusheni na uongo, kaula zur, na kuwa shuhuda wa mambo ya uongo, ili funga hii tunayoifanya au tunayofunga iwe na thamani, iwe na uzito, itupe matokeo yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kayataja ndani ya Qur'an: ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya amesemaje? Amesema haongopi anayeongopa wakati anaongopa ili hali yeye bado mu'min. La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hazini mzinifu wakati anapozini akaendelea kuwa mu'min. Zina na uongo na kaula zur, kwa sababu kaula zur inaingia kusengenya ndani yake, na kusengenya na kuteta ni katika madhambi makubwa kuliko zina, kuliko zina. Nazungumza hapa kuliko zina. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia iyyakum wal ghiba, jiepusheni na kuteta, kusengenya. Fa innal ghibata ashaddu min az-zina, kwa kuwa kusengenya na kuteta madhambi yake ni makubwa kuliko hata zina. Fa inna ar-rajula, mtu kad yazni, anaweza akazini, wa yastaghfirullah, akamwomba istighfari Mwenyezi Mungu, fayughfara lahu, Mwenyezi Mungu akamsamehe. Walakinna sahiba al-ghiba, lakini anayemteta na kumsengenya ndugu yake Muislamu au yoyote katika binadamu, la yughfaru lah, hakuna Mungu wa kumsamehe, hata yaghfira lahu sahibuhu, mpaka yule aliyetetwa, yule aliyesengenywa asamehe. Ndio siku ya Kiyama kuna mtu atakuja na amali mbalimbali nyingi kama mlima wa Uhud na zaidi, lakini anafika pale Allah subhanahu wa ta'ala yaj'aluha haba'an manthura, Mwenyezi Mungu yote anayabomoa bomoa. Nini? Kamsengenya fulani anakuja, mimi nachukua haki yangu. Yule kasengenywa anakuja anachukua haki yangu. Yule kavunjiwa heshima, haki yangu. Akiwa amali zake zote zimeisha, madhambi ya yule aliyokosewa anachukuliwa anapewa yeye, kisha anachukuliwa anapelekwa katika moto wa Jahannam. A'adhana Allahu min nari Jahannam. Kwa haya niseme barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayati dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Lillahi hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa as'alu Allah al-mazida min salawatihi wa salamihi ala rasulina Muhammad. Thumma amma ba'd, usikum taratan ukhra wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla, fa inna khayra ma qad awsa bihi al-muslimu al-muslim taqwallahi subhanahu wa ta'ala. Wapendwa Waislamu, jambo lingine la kuzingatia katika masiku yaliyobaki ya mwezi wa Ramadhani ni kujitahidi Basi na hizi futari zetu ziwe futari za halali. Futari hizi tunazokula ziwe futari za halali. Halali ina matokeo makubwa sana katika kumjenga mtu kiucha Mungu na katika kuleta matokeo chanya katika maisha ya kidini. Ndio maana siku moja yule sahaba Saad ibn Abi Waqqas alipoenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, muombe Allah subhanahu wa ta'ala an yaj'alani mustajaba da'wa, muombe Allah subhanahu wa ta'ala anifanye mimi Saad ibn Abi Waqqas niwe ni katika watu ambao wakimuomba yeye basi dua lake halianguki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa sharti hilo moja, akamwambia atib mat'amaka takun mustajaba da'wa, hakikisha unachokula ni cha halali, dua yako ukiomba kwa Mwenyezi Mungu itajibiwa. Atib mat'amaka takun mustajaba da'wa, hakikisha unachokula ni cha halali, ukimwambia Mwenyezi Mungu maombi yako hayaanguki. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kumwambia Saad ibn Abi Waqqas, akamwambia walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, ninamwapia yule ambaye nafsi yangu anaimiliki, kwa maana ninamwapia Mwenyezi Mungu, innal abda, hakika ya mja, la yaqdhifu luqmata alharama fi jawfihi, anaweza akaweka tonge la haram katika tumbo lake, ma yutaqabbalu minhu amalun 40 yawma, kwa kitendo cha kula tonge moja la haram asikubaliwe amali yake kwa muda wa siku 40. Tonge la haram, tonge la haram. Akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno haya, wa ayyuma lahmin nabata min suhtin fannaru aula bihi, na nyama yoyote itakayoota katika mwili wako kilichoiotesha nyama hiyo ni haram, fannaru aula bihi, moto lazima uionje nyama hiyo kuisafisha, kuitoa. Ndani ya mwezi wa Ramadhani, bora ule iftari yako ya muhogo na chai, lakini muhogo na chai ya haram, ya halali, muhogo na chai ya halali. Bora uishie kula tende, maji na uji tu, usipate katlesi, usipate supu ya kuku, lakini kile unachokula ni cha halali. Condition moja. Na hapa ndipo wengi tunafeli. Kuelekea siku zilizobakia za Ramadhani, tuhakikishe chakula chetu ni cha halali. Na Saadi kweli alimhakikishia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ni kuanzia leo sili haramu. Na kweli akawa mustajaba da'wa, akimwambia Allah subhanahu wa ta'ala, basi hapo hapo. Na mpaka pale walipomsingizia Saad ibn Abi Waqqas kuwa hajui kuswalisha msikitini, kwamba Saad ibn Abi Waqqas sio mwadilifu, wakati Saad ibn Abi Waqqas ni katika wale maswahaba 10 waliobashiriwa pepo na Mtume Muhammad. Atakuwa hajui kusoma Qur'an, atakuwa hajui kuswalisha, atakuwa sio mwadilifu, mpaka kabashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi watu walikuwa na roho mbaya tu, hawakuwa wanampenda Saad ibn Abi Waqqas. Saad ibn Abi Waqqas akanyanyua mkono wake akamwambia, ya Rab, huyu alinitajia sifa hizi mbaya kwamba mimi sio mwadilifu, mimi sijui kuswalisha, kama ameyasema kwa sababu ya nongwa zake na chuki zake, Mwenyezi Mungu nakuomba mpatie mambo matatu, na katika riwaya mpatie mambo manne. Jambo la kwanza, adimu umra, Mwenyezi Mungu nakuomba mpe umri mrefu. Wa a'mi basara, mpofue macho yake. Wa adim fakra, na hakikisha ya Rabbi nakuomba awe maskini wa kutupa. Wa aridhu lilfitan, na Anishe na fitna mbaya za wanawake. Wasomi wa kufuatilia matukio wamesema yote manne aliyoyaomba Saad ibn Abi Waqqas yalimkuta huyu. Yote manne, sharti moja tu, atib mat'amaka takun mustajaba dawa. Hakikisha chakula unachokula ni cha halali, basi ukimwomba Mwenyezi Mungu anafanya nini? Anakujibu. Hilo la pili. Lakini jambo la tatu, ndugu zangu, tutumie fursa ya hizi ofa za Allah Subhanahu wa Ta'ala kujikusanyia malipo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ramadhan, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ameuita kuwa ni mwezi wa Qur'ani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anauelezea mwezi wa Ramadhani alisema, atakum Ramadhan shahrun mubarak, annahu ilaika mubarak. Qur'an ni kitabu tulichokuteremshia wewe Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, mubarak. Kitabu cha Qur'an ni kitabu ambacho ni baraka. Maana yake ndani ya Ramadhani ni baraka tupu. Kila sekunde ya mwezi wa Ramadhani ni baraka. Qur'ani baraka, maana yake ndani ya Ramadhani mwezi wa baraka, soma Qur'ani, kitabu cha baraka. Maana yake unakuwa katika baraka tupu. Sayyidina Uthman ibn Affan ndani ya mwezi wa Ramadhani alikuwaje? Siku zilizobakia tumefeli wengi wetu katika kipindi kilichopita. Juzi watu wameacha kwenda kuswali tarawih kwa sababu ya mechi ya Azam na watu wako kwenye tarawih, mtu unamsikia gol, Feitoto kashinda. Nini? Mwezi wa Ramadhani ni mwezi bado akili za watu zipo kwa Feitoto. Mwezi wa Ramadhani, Uthman ibn Affan alikuwa ndani ya Ramadhani rakaa moja anasoma Qur'ani nzima ndani ya rakaa moja. Qur'ani nzima ndani ya rakaa moja. Maana yake rakaa mbili za Uthman ibn Affan alikuwa anaweza akasoma Qur'ani msahafu mzima mara mbili. Raka kwa maana ya nini? Ya swala moja, sunna moja, rakaa mbili, anasoma misahafu mara mbili. Al-Imam Shafi alayhi rahmatullah amemaliza Qur'ani mara 60 ndani ya mwezi wa Ramadhani. Mara 60. Aya, mimi na wewe tujifanyie tathmini katika siku 10 zilizopita tumesoma Qur'ani kiasi gani? Wastani wa karatasi 10, dakika 6, dakika 7 kwa mtu ambaye ana uzoefu sana wa kusoma Qur'an. Juzu moja ni karatasi 10. Karatasi 10 kwa msomaji mzuri wa Qur'an ni dakika 6, dakika 7. Dakika 7 mara 30, dakika 200 na ngapi? Na 10. Dakika 210 gawanya kwa 60, unapata masaa 3 na nusu. Masaa 3 na nusu mtu anaweza akamaliza msahafu mzima kama kweli anakusudia, anaweza. Uthman ibn Affan rakaa mbili anamaliza misahafu miwili. Haya yanawezekana, yanawezekana kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, siku zilizobakia za Ramadhani tusome sana Qur'an. Siku zilizobakia za Ramadhani tulete sana istighfar. Na hivi sasa tupo katika kumi la istighfar, tulete sana istighfari zile zilizokuja katika riwaya. Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Tawbata 'abdin zalimin la yamliku li nafsihi darran wala naf'an wala hayatan wala nushura. Aleta hivyo. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka. Sayyidul istighfari, lete istighfari kwa kila aina, lete istighfar mchana wa Ramadhani na usiku wa Ramadhani, lete istighfari, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa Ramadhani ni mwezi wenye baraka na ndani yake kimeteremshwa kitabu chenye baraka, na yeye mwenyewe anaujaza mwezi wa Ramadhani barakati na nafahat. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Wa idha sa'alaka ibadi anni, wakikuuliza Mtume Muhammad kuhusiana na mimi Mola wao, fa inni qarib, Mwezi wa Ramadhani nipo karibu nao kweli kweli. Ujibu tena, najibu kwa namna endelevu, continuous, katika sura endelevu. Da'wat dai, maombi atakayeniomba, falyastajibu li, waniombe sana, waliyuminu bi, na waniamini katika maombi yao nitawajibu, la'allahum yarshudun, kwa hakika watafanikiwa, kwa hakika wataongozeka, kwa hakika watapata wanaoyahitaji. Faliyuminu bi. Haya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na zaidi muda ule wa kufuturu. Ikifika muda wa kufuturu, watu macho yanawatoka kwenye tambi, macho yanawatoka kwenye tende. Ule muda wa kufuturu ni muda wa dua. Muda wa kufuturu ni muda wa dua. Pale unamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, na moja na mbili na tatu, ya Rabbi, na moja na mbili na tatu. Pale naanza na zile nyiradi, zile dua za kufungulia, zile dhahaba adh-dhama wa ibtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah. Hii kwa Yesu kusema bismillah, utaje pale wakati wa kufuturu. Ukishafika wakati wa kufuturu, watu akili zinawatoka, futari tu. Wanakula futari mpaka anavimbirwa, anashindwa kuswali swala ya Isha. Nini? Nahnu qaumun la naakulu hatta najua wa idha akalna la nashba. Ni watu ambao hatuli mpaka tusikie njaa na tukila hatushibi. Lakini Ramadhani ni vizuri zaidi kuwahi kufuturu, lakini ule utaratibu wa kufuturu na maombi, hizi fursa. Na ndio maana vitu adimu Allah Subhanahu wa Ta'ala akaviweka katika mazingira ambayo watu wanakuwa wameghafilika ghafilika, ndio kaweka vitu adimu pale wakati wa kufuturu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka umwambie mawili matatu, maneno mawili matatu pale, mwambie ya Rabbi nina shida kadha, ya Rabbi nina moja, hata sekunde 10 umalize. Rabbi nina moja, nina mbili, nina tatu, endelea na futari yako. Ahabbu ibadi ilayya ajaluhum fitra, ninawapenda ambao wanawahi kufuturu, lakini kwa utaratibu huu. Kwa haya tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kunufaika na sehemu iliyobakia katika Ramadhani. Kwa haya tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atusamehe tuliyomkosea. Kwa haya tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atufungulie riziki zetu. Kwa haya tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atukutanishe na Mtume Muhammad sallallahu.